Huwezi ukawa na ukarimu kama huna upendo wa dhati ndani. Neno upendo ndilo ambalo linaweza likazaa ukarimu. Katika lugha ya asili ya maandiko ambayo yameandikwa, neno upendo lina maana nyingi, lakini nataka nikupe maana kama nne aina za upendo. Katika ile lugha ya asili ya Agano Jipya, neno upendo lina maana kama nne hivi na zingine na zingine ambazo zipo, lakini mimi nikupe maana hizo nne. Kwanza, napozungumza upendo, linajikita kwenye upendo wa ndugu, upendo wa ndugu au rafiki au jamaa yako au mtu wa karibu na wewe, katika hali ya kushikamana naye, katika hali ya kumthamini, katika hali ya kumstahi, katika hali ya kuambatana naye katika kila jambo. Kwa kuna upendo wa aina hizi, upendo wa ndugu, lakini pia kuna upendo safi wa mke na mume kwa watu wa ndoa, na upendo usio safi kwa watu wanaoendesha upendo kwa njia ya zinaa na uasherati. Kuna upendo safi na upendo usio safi kwa watu wa ndoa, lakini kwa watu ambao pia sio wanandoa, hilo neno linaweza likatumika hapo. Aina ya tatu, kuna upendo wa vitu viletavyo furaha na kuridhika. Kuna upendo wa vitu viletavyo furaha na kuridhika. Lakini nne, kuna upendo wa agape. Upendo wa agape, huu ni upendo wa Mungu kweli kweli. Nadhani katika mazingira ya kuzungumzia, ya kugusia maeneo ya aina za upendo, nitakwenda kwenye ile namba 1 na hii namba 4, upendo wa ndugu na upendo wa agape. Lakini nimesema pale kuna upendo safi wa ndoa, yaani wa mke na mume kwa watu wa ndoa, kwamba hawa wanapendana katika upendo ule wa kindoa. Naweza kukaribisha upendo wao hapo. Anasema Biblia, upendo una nguvu kuliko mauti. Upendo una nguvu kuliko mauti. Lakini pia kuna upendo ambao unaona watu ambao sio wa ndoa, upendo ambao sio safi, upendo wa hatari, upendo mbaya ule uwezao kuleta majanga mabaya. Huu unahusika na watu ambao wanaendekeza uzinzi na uasherati katika maisha yao. Hawa nao wanakutana mume na mke katika swala zima la kupendana katika uovu huo huo, yaani wanapendana kwenye uovu huo huo, wanajiachilia kila mmoja kwa mwenzake katika upendo wa kiuovu huo huo. Ndio maana unakuta watu wanafanya vitu ambavyo sio vizuri, ambavyo havina sifa njema, lakini kinachowaongoza ni nini? Ni upendo katika uovu.
Usipende kwa uovu, penda kwa wema. Jamani, haleluya. Usipende kwa ubaya, usipende kwa uovu, usipende kwa dhambi. Penda kwa wema, penda kwa kutenda haki, penda kwa kuyatenda mapenzi ya Mungu kama mtu ambaye unamjua Mungu katika maisha yako. Haleluya. Na watu wengine wametumia hata maandiko vibaya. Anasema Biblia imeandikwa mpendane. Kwa hiyo wanalileta hilo neno kwenye upendo wa kufanya mabaya. Wanasema Biblia imesema mpendane ninyi kwa ninyi. Huko ni kuhalalisha dhambi na uovu kupitia tafsiri potofu ya maandiko ambayo unaitafuta wewe na unaitoa wewe kutoka kwenye kichwa chako. Lakini neno halikuwa linahusiana na mazingira hayo ya kupendana sisi kwa sisi ati katika uovu na katika dhambi. Hapana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa vitu ambavyo mtu vinaweza vikamletea furaha na kuridhika. Sasa mimi bwana napenda sana kitimoto. Nikila kitimoto najisikia vizuri. Mtu mwingine anasema bwana, yaani mimi napenda mtindi. Tena ule mtindi ambao ni mtindi haswa, sio mtindi maji. Mtindi sawa sawa, ninaupenda kweli kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata hicho kiatu ulichovaa si umekipenda? Na ndio maana umekivaa hicho leo. Hata hiyo gauni, hiyo nguo uliyovaa leo, si unaipenda ndio maana umeivaa leo. Kwani na nguo ngapi? Sio zipo na zingine. Kwa nini ukaziacha zingine zile alafu ukaichukua hiyo?
Kuna kiroho chako vikakutupa nje, alafu kabaki unapenda vitu badala ya kumpenda Mungu. Unapenda mke na mume badala ya kumpenda Mungu. Unapenda vitu badala ya kumpenda Mungu. Unapenda ndugu, jamaa, marafiki badala ya kumpenda Mungu. Upendo wa agape ni upendo ambao ulimfanya Mungu amtoe mwanawe Yesu Kristo aje atufie wanadamu, alafu sisi tukombolewe kupitia damu yake ya pale msalabani. Yesu akasema hakuna mtu mwenye upendo kama huu wa mtu kutoa nafsi yake kwa ajili ya wengine. Huo ni upendo wa agape, ni upendo wa kimungu kweli kweli, ni upendo ambao ndani yake hauna unafiki.
Hizi pendo zingine zote ndani yake zina unafiki.
Huo upendo wa ndugu na rafiki ndani yake kuna unafiki. Unaweza ukawa na upendo wa namna hiyo, lakini ni upendo wa kinafiki tu, lakini sio unaotoka ndani. Unaweza ukawa na upendo kwa mke, upendo wa wanandoa, ukawa ni upendo wa kinafiki, lakini sio ule wa ndani. Unaweza ukawa na upendo wa kupenda vitu, lakini nao ukaishia hewani, ukawa ni upendo ambao mwisho yote hauna chochote cha maana cha kukusaidia. Upendo wa agape, ili maisha yako yatakapokoma hapa duniani uwe mgeni wa Yesu Kristo mbinguni. Siku zako Mungu atakaposema sasa basi, uwe mgeni wa Yesu Kristo mbinguni, maana vitu havitakusaidia, watu hawatakusaidia, mume na mke hatakusaidia. Upendo wa agape peke yake ukishikamana na huo, ndipo hapo utakuwa salama. Utaimba wimbo wa Mwana-Kondoo, utaimba wimbo mpya pamoja na Yesu Kristo, utaimba wimbo wa Musa pamoja na Yesu Kristo, kwa sababu ulishikamana na upendo wa agape.
Hallelujah. Hallelujah.
Pendo wa agape, pendo wa Yesu mwenyewe kwetu. Na kama sisi ni watoto wa Mungu, lazima ndani yetu kuonesha sura ya kimungu kweli kweli, kuakisi sura ya kimungu ndani ya maisha yetu. Kama umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa lile pendo la agape la Mungu mwenyewe.
Haya. 6 anasemaje? Sura ya 5. Mstari wa 6 sura ya 5.
Nawe mpende Bwana Mungu wako.
Twende.
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Rudia tena.
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Haya, asante sana. Nenda sura ya 6, unganisha sura ya 6 mstari wa 5. Nawe jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kule sura ya 5 anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Hapa wote tulikuwa katika nyumba ya Misri, tulikuwa ni watumwa wa dhambi. Na Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa nasema ninyi nyote mlikuwa katika hiyo nchi ya Misri, na Mungu sasa yeye ametutoa huko, yeye ametuondoa huko, yeye ametuokoa, yeye ametukomboa, yeye ametutakasa, yeye ametusamehe dhambi zetu zote tulizozitenda, zingine mpaka tukatenda tukasahau, lakini yeye baada ya kumwendea ametutoa Misri, ametutakasa, ametusamehe, kutuondoa kwenye ile nyumba ya utumwa. Na sasa nasema Mwana akiwaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Na anasema mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Jamani, haleluya! Lakini ile sura ya 6 anasema nawe mpende Bwana Mungu wako, huyo sasa aliyekutoa katika nchi ya Misri, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, katika upendo wa yeye aliyetupenda mpaka akatutoa kwenye nchi ya Misri. Huo tunaita ni upendo wa agape. Yesu akaitoa nafsi yake kuwa fidia yetu sisi tulipokuwa wangali wenye dhambi, akatupenda hivyo hivyo. Hatukuwa wenye haki, alitupenda tungali wenye dhambi. Hakuna aliyependwa na Yesu Kristo hapa kwa sababu alikuwa ni mwema. Hebu mmoja nyoshe mkono aseme mimi nilipendwa na Mungu kwa sababu nilikuwa ni mwema, au nilikuwa natenda matendo mazuri ndio maana Mungu akanipenda. Rahasha! Bwana ametupenda bure na akatupenda wakati tungali wenye dhambi, ili atutoe kwenye nyumba ya utumwa, atulete kwenye mahali palipo na nafasi tunapoweza tukamwabudu, tukamtukuza, tukamheshimu, tukampa sifa yeye na jina lake. Jamani, haleluya! Sasa nasema huyo sasa Bwana Mungu wako anachotaka kwako ni nini? Mpende kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Mahali pengine anasema hata kwa mali zako zote mpende Bwana Mungu wako. Ndio maana yule mwanasheria akamwendea Yesu, akasema, Yesu, ni ipi ndani mwangu wa kutupwa, ndani una manung'uniko yasiyoisha Januari mpaka Desemba.
Hamna amina hapo.
Kujipamba na vichungu vya kweli, tafuta vichungu vya kweli.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Na vichungu hivyo vyote na zaidi ya vile ambavyo huvijui vinapatikana hapa. Hapa pana vichungu vyote vya tabia ya mwana wa Mungu, ya tabia ya mtu aliyeokoka, ya tabia ya mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, ya maisha ya mtu na mwenendo wa mtu ambaye anajitambua duniani ni mgeni na mpitaji na msafiri, na anatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Yeye vitubu vyake viko hapa, maisha yake anayotengeneza kupitia neno la Mungu hapa. Kama unatafuta uzuri, tafuta uzuri wa kufanana na Yesu Kristo. Tafuta uzuri wa kufanana na Yesu Kristo kwenye neno lake.
Nataka kufanana na Yesu moyo wangu. Oh, nataka kufanana na Yesu moyo wangu. Oh, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Nataka kufanana na Yesu moyo wangu. Somo langu nitaendelea nalo Jumatano. Naomba usimame mahali ulipo. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Pendo wa kweli wa maisha yako. Tafuta upendo wa agape. Kwenye upendo wa agape, pendo wa kumpenda Mungu, pendo wa kuwathamini na wengine. Yesu akasema amri ya kwanza ndiyo hii: pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zote, na kwa mali zako zote, mpende Bwana Mungu wako. Lakini akasema amri ya pili inayofanana na hii, pende jirani yako kama nafsi yako. Pende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Hiyo ni amri ya pili katika amri, kitoka ile ya kwanza kwenda kwenye amri ya pili, anasema inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako. Wapi hapo nampenda mshirika mwenzako kama unavyoipenda nafsi yako? Kumpenda Mungu huwezi ukawa kinyume na Mungu. Kumpenda jirani yako, kumpenda nduguyo, huwezi ukawa kinyume naye, huwezi ukamsengenya, huwezi ukamsema vibaya, huwezi ukamteta. Utajiachilia kwake, utamwombea, utamthamini, utamjali kwa sababu nampenda. Pendo la Mungu limiminwe ndani yako. Pendo la Mungu limiminwe ndani yako. Pendo la Mungu wa kweli mwanangu limiminwe ndani yako. Pendo la Mungu likimiminwa ndani yako, kila kitu kitakuwa salama kwa maisha yako kutoka kwa Mungu aliye hai. Mungu anakuwazia mema. Mungu anataka ubaki salama. Mungu anataka ukae katika kweli wa neno lake na usiwe kinyume na neno lake. Unaposoma Warumi sura ya 5 mstari wa 5, anasema pendo la Mungu limiminwe ndani ya kila mmoja wetu, alimiminwe ndani ya mioyo yenu. Na mimi natamani kuliona pendo la Mungu linamiminwa kwako. Pende Bwana Mungu wako. Nyakati tunazoishi ni za hatari. Biblia inasema siku za mwisho upendo wingi utapoa. Usiruhusu upendo wako mwanangu kwa Mungu poa. Kama hukufanya vizuri 2020, usitamani kutembea na hali hiyo hiyo 2021. Lolote linaweza kutokea kuanzia sasa. Kama ni dalili zote za urejeo wa Bwana Yesu Kristo kulichukua kanisa zimeshatokea, dalili zote zimeshatimia, ishara zote zimeshatimia, maneno yote ya Agano la Kale na Agano Jipya pamoja na yale aliyoyasema Bwana Yesu mwenyewe yameshatimia. Lolote linaweza kutokea kuanzia sasa. Yesu anarudi kulichukua kanisa lake. Moyo wako unampendeje Mungu? Hakuna moyo unaosema ninampenda Mungu alafu nalazimishwa kwenye mambo ya kiibada. Kimpenda Mungu kwa moyo wako wote, utajiachilia kwake, utathamini ibada, utathamini mapatano, utajali utumishi wako kwa Mungu. Hofu ya Mungu itakuwa ndani yako, huko ndio kumpenda Mungu. Lakini kama unasema nampenda Mungu, lakini hofu ya Mungu imekufa ndani yako, hofu ya Mungu imetoweka ndani yako, Ibada kwako ni za kushtukizwa na kushtukiza, na hata ukiingia ibadani unakaa kama mhujumu uchumi fulani fulani, yani unakaa kwa hofu, kwa wasiwasi kwamba hapa sijui mchungaji atasemeje juu yangu, hapa sijui nini kitakuwa juu yangu leo. Na ukiona kimya unatoka unasema nimepona, nilizania mchungaji atanisimamisha, atasema lolote juu yangu. Hiyo sio roho ya Mungu ndani. Tembea na hofu ya Mungu kwenye maisha yako. Tembea na hofu ya mchungaji ndani yako. Kitembea na hofu ya mchungaji itakuwa imekula kwako, maana unakofanya kazi kule mimi siko, ila Mungu yuko kule. Kule unakofanya shughuli zako mimi siko, ila Mungu yuko kule. Mwanangu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kumpenda Mungu utakataa dhambi, utakataa uasi na uovu wa kila namna, utakataa maneno mabaya kwenye kinywa chako, utakataa roho za kukukatisha tamaa na kukurudisha nyuma, utakataa. Utasema Mungu amenitoa mbali. Hili wazo la kukata tamaa na kumwacha Mungu linatoka wapi leo? Utagundua kabisa kwamba hii ni pepo, ni shetani, na utachukua hatua, utasema toka shetani kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu najua alikonitoa, amenitoa katika giza. Kama isingekuwa ni Mungu leo ningekufa. Utayakumbuka hayo. Inawezekana unajiona kama hukuwa na dhambi, umeokoka kirahisi rahisi, ni kama umeokoka kivyepesi vyepesi tu. Sema hakuna mtu aliyenishuhudia, nimeokoka mwenyewe. Halafu ndani ya hayo unadhani ni sifa, unafanya vitu ambavyo havifai mbele za Mungu. Hujaokoka mwenyewe. Neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa ubaya wote na tamaa zote za kidunia hii, ili tupate kuishi kwa kiasi na utakatifu katika kumngoja Bwana wetu Yesu Kristo. Wokovu ni neema, na kama umepokea wokovu kwa njia yote ile, ni neema ya Mungu. Aliona ipitie kwa staili hiyo, ili tu lengo akutoe kwenye utumwa wa Misri, akulete nyumbani mwake. Ithamini neema ya Mungu aliyekutoa mahali pabaya, aliyekutoa katika kifo, ulikuwa wakufa, akakukingia na kifo. Sio wa kumdharau, ni wa kumheshimu, maana ndiye aliye na uhai wako hapo ulipo. Akisema dakika hii ukate pumzi, huna ujanja. Ujanja tu ni kiburi cha uzimu ulicho nacho, lakini huna ujanja wowote. Mungu akiamua kufanya lolote kwako, anaweza kafanya chochote. Ni kwa sababu tunaongozwa na kiburi cha uzima. Unajiona hapa hakuna lolote, mbona nilifanya hivi hakukutokea chochote, mbona nilitenda jambo lile kwa siri, hakuna chochote kilichonipata. Mwanangu, Mungu ni wa huruma, alafu Mungu ni mvumilivu kwetu. Unafanya lakini dhamiri inasemaje ndani? Ile dhamiri itaingia mikononi mwa mpingamizi. Utakuwa wapi mwanangu? Usipothamini wokovu leo, usipojali wokovu mkuu leo, kuna siku watu watajiokoa kwa damu zao wenyewe, watajiokoa kwa gharama zao wenyewe, lakini leo gharama ya deni ya dhambi Yesu alishailipa, unaichezea. Pende Bwana Mungu wako aliyekutoa nchi ya Misri, mkumbuke huyo. Ondoa pendo la kuwapenda watu kuliko Mungu ndani ya moyo wako. Ondoa pendo la kupenda vitu kuliko Mungu ndani ya moyo wako. Ondoa pendo la kumpenda mke na mume kuliko Mungu ndani ya moyo wako. Mungu achukue nafasi ya kwanza kwa matendo, sio kwa maneno. Kwa matendo, sio kwa maneno. Biblia inasema tusipende kwa neno, bali kwa tendo. Imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Yesu anarudi wanangu. Yesu anakuja upesi. Utakuwa wapi mwanangu? Itakufaidia nini ukaupata ulimwengu huu wote alafu nafsi yako ikaenda jehanamu? Itakufaidia nini ukapata kila kitu cha dunia hii lakini nafsi yake ikaenda jehanamu? Wangapi waliokuwa na fedha hata kuliko akina Laiza kule Arusha? Wangapi waliokuwa na fedha kuliko akina Mo? Wangapi walikuwa na fedha kuliko akina Daudi? Wangapi waliokuwa na fedha kuliko akina Dangote? Wangapi? Leo wako wapi? Leo wako wapi? Wangapi waliviweka vitu mioyoni mwao? Hao watesi unaoona leo
Utawaona milele. Bwana atakupigania na utanyamaza kimya. Namwomba Mungu Roho, pendo la Roho Mtakatifu, pendo la Mungu limiminwe ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Namwomba Mungu pendo la Roho Mtakatifu limiminwe ndani yako. Pendo la Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu limiminwe kwako. Pendo la kumpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote. Hivi leo tumekuwa waabudu miungu, kuna vitu tunaviabudu kuliko Mungu. Wanafikiri kuabudu miungu ni kule tu kuchonga mti na kuanza kuabudu au kusujudu nyota. Ile jana ambayo umeiweka kwenye nafasi ya kwanza kwenye moyo wako, hiyo ni miungu tayari ya kigeni. Ondoa miungu ya kigeni moyoni mwako mwanangu. Mkumbuke Mungu aliyekutoa Misri. Kumbuke Mungu aliyekutoa kwenye nchi ya utumwa. Kumbuke Mungu kwa pendo lake la agape aliyekutoa kwenye mikono ya shetani, aliyekutoa kwenye mateso yale. Leo umekuwa mzima, Mungu amekupa uzima huu, alafu unadharau neema ya Mungu. Unaanza kufanya kiburi kwa sababu Mungu amekufanya uwe hivyo ulivyo leo. Mungu amekuponya.